Nilimtaja Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere na Mheshimiwa Gwajima ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa fursa hii ulionipa. Naomba nichangie machache kwenye mawasilisho ya kamati hizi mbili, lakini nianze kwa kusema kwamba naunga hoja zote za kamati hii na mapendekezo waliotoa. Kwa hiyo nawapongeza wabunge wenzetu wanaotuwakilisha kwenye kamati hizi na hususan wenye viti na makamu wenye viti wa kamati hizi pamoja na mawaziri na manaibu mawaziri ambao wanaendesha wizara hizi ambazo zimewakilishwa na kamati hizi. Mwenyekiti, nafikiri kwamba tunafahamu wote kwamba nia na lengo la serikali kuwekeza sana kwenye miundombinu ni kuhamasisha uwekezaji. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kwamba hatujaona miradi yoyote inayoibuka kwa kasi kwenye maeneo yale ambayo miundombinu hususan ya reli, ya barabara inapowekwa. Sasa tatizo tunasema ni nini? Na mimi nafikiri kwamba hatujaweza kubainisha sawa sawa tatizo la uwekezaji nchini linatokana na nini? Ni kitu gani, changamoto zipi zinafanya wawekezaji kutoka nje na hapa ndani wasiweze kuchangamkia fursa zinazotolewa na miundombinu mizuri na yenye uhakika na ambayo kusema kweli mingi inakamilika na inaonyesha kwamba itaongeza tija sana kwa wawekezaji. Mimi nafikiri tatizo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kumekuwa na hisia kwamba tatizo kubwa ni mikopo, lakini niwaambie katika soko letu la mitaji, katika soko letu la finance, financial market yetu, tatizo kubwa ni mitaji ya usawa au mitaji ya ubia, venture capital, hakuna hapo nchini. Hapa nchini Watanzania wachache sana wanaweza wakaanzisha miradi mikubwa, na ukweli ni kwamba wale tunaowaona wanajiweza weza kidogo, wameanza kidogo kidogo, wakajidundiliza, wakachukua mikopo na ikafika mahali kwamba hata mikopo hawezi kuongeza kwa sababu lazima mabenki au taasisi za maendeleo zinaangalia uwiano kati ya mtaji na deni. Huwezi kupata mikopo zaidi ya mara mbili ya mtaji wako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Sasa niseme kwamba serikali kupitia wizara hii ya uwekezaji natumaini ingechukua lessons kutoka na nchi nyingine, na hata hapa nchini iliwahi kufanyika. Chombo pekee cha kuweza kuintervene katika kuongeza mitaji nchini ni hizi benki za maendeleo. Benki za maendeleo zisijikite kwenye mikopo, zikikite kwenye kusaidia kuleverage mitaji ya wawekezaji wa ndani hata wa nje wanaweza wakasaidiwa. Na hakuna nchi ambayo imekuza private sector bila serikali kujiingiza yenyewe kwa kuingia ubia na sekta hizi binafsi. Kwa sababu kwanza serikali ikiingiza hata hela kidogo tu, ikaingiza kama hisa, ikachukua hata 20% au 10, hata chini ya hiyo, baadaye inaweza baada ya mtaji ku take off, wanaweza wakauza zile hisa kwenye soko la hisa au wakauza kwa wale wanaotaka kujiingiza kwenye biashara husika, alafu wakachukua zile fedha zikarudi kwenye taasisi, zikaenda kuwekezwa kwenye mtaji kwenye mradi mwingine. Ndio hivyo benki nyingi zinafanya, benki za maendeleo hizi zilitakiwa zifanye kazi hiyo ya kukuza mitaji na kuhamasisha watu waje kuwekeza, kwa sababu kuna mtaji ule ambao ni seed, utalinda ule mtaji wa yule mwekezaji binafsi. Kwa hiyo naomba kwamba ifanyike jitihada ili sekta binafsi iweze kusaidiwa na serikali katika kuwaongezea mitaji, lakini serikali ikae kidogo na ijiondoe ili ile fedha iweze kuzunguka kwenye miradi mingine ya haraka haraka. Mimi naamini hiyo ni jambo la msingi. Jambo lingine ambalo naamini ni la msingi kwamba sera ndio ni muhimu kwenye uwekezaji, na mazingira hayo ya uwekezaji yakijulikana vizuri inasaidia pamoja na some incentives. Lakini incentives sio cha muhimu kama hayo mengine. Sasa niseme hivi, tumefanyia sheria yetu ya uwekezaji mabadiliko kidogo, marekebisho siku za karibuni, na imepita. Sasa kama imepita, nafikiri taasisi husika Zingekuwa mbele kutangaza yale marekebisho yaliyofanywa na faida yake ili watu waweze kujua. Sasa watu hawajui, sio wengi wanasoma sheria hizi, na naamini hilo ni la msingi la kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa ardhi, kusema kweli mimi nianze kusema kwamba watu wanaosababisha migogoro ya ardhi ni kile kitendo cha wizara kuacha maafisa wake kukaa kwenye mikoa kwa miaka 20 bila kubadilishwa. Wao wanajua, wanapima ardhi, wanaigawa kiajabu ajabu, wanaweza kudouble allocate na kadhalika, kwa sababu tu wamekaa miaka mingi. Mimi naomba bunge hili lije litoe fedha kwa wizara husika ili waweze kubadilisha watu, watolewe kwenye mikoa hii wapelekwe kwenye mikoa mingine. Wale wengine wakija wataibua na watajua chanzo cha migogoro ambayo ipo na wanaweza pengine kusuluhisha. Mwenyekiti, niseme pia kuhusu kidogo kwenye swala zima la Wizara ya Utalii na Maliasili. Kule kwetu Vunjo, kata za Mwika Kaskazini, Mamba, Marangu, tumeotesha miti mingi, lakini tatizo moja tumekaribisha tumbili na ngedere wakawa wamejaa kule, ndio wanawahi kuvuna mahindi yetu kabla hatujavuna. Kwa hiyo njaa itakayokuja kule kwetu itatokana na tumbili na ngedere. Na wale wenzangu wanasema ni wanyama wakali pamoja na tembo, lakini sisi ni wanazaliana, hawana mpango wa uzazi, wanazaliana ovyo ovyo, wamekuwa wengi sana. Yaani unakuwa unapika, wanakuja kuingia ndani, wanakula chakula. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ijipange kutekeleza mpango wa kuvuna hawa. Sijui watawavuna, sijui watawaua. Wakiwa hawawezi watuambie basi sisi tushughulike nao kwa njia zetu. Lakini kweli ni kwamba hatuwezi kukubali kwamba tufe njaa huku tunalima usiku na mchana na tunatumia mbolea ya ruzuku. Hapana, sio vizuri. Tutafute namna ya kuwaondoa. Pia kuna kata ya Makuyuni pia ni wengi sana hawa wanyama ambao ni waharibifu tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie hapo, lakini mwisho kabisa kwenye hili la ardhi nilisahau kusema kwamba rais wetu wa awamu ya nne, ya tano alitoa maagizo kwamba ardhi itolewe kwa miaka 99. Lakini nashangaa watu kwenye mikoa yetu wanatuambia kwamba ardhi miaka 33, wanaendelea kutoa hati za miaka 33, na nilijua kwamba agizo la rais ni sheria pia. Kwa hiyo naomba tuambiwe kwa nini hii ya hati miliki za miaka 33 bado zinatolewa wakati imeshatangazwa rasmi. Na naomba kuunga mkono hoja mara nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Charles Kimei.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.